Maisha yamenifunza kwamba aliyedhulumiwa lazima atashinda japo baada ya muda. Nimejifunza kwamba maneno matamu na uso wenye bashasha na ukarimu ni rasilimali ya tabia njema. Nimejifunza kwamba tajiri ni yule ambaye anamiliki afya njema na anaridhika kwa anachopata hata kikawa kidogo. Nimejifunza kwamba anayependa kitunguu hatavuna nyanya. Pia nikajifunza kwamba umri unaisha lakini shughuli haziishi. Nimejifunza kwamba anayetaka watu wamsikilize basi na yeye lazima wasikilize mambo yao ambayo wanayozungumza. Nimejifunza kwamba wote waliozikwa makaburini walikuwa na malengo yao hapa duniani yakakatizwa ghafla, na hali ya kuwa wao bado hawajatimiza malengo yao. Nimestaajabishwa na watu wanajihadhari na baadhi ya vyakula kwa kuogopa maradhi, lakini hawajihadhari na dhambi na kuogopa moto. Walimuuliza watu wa Imamu Hassan al-Basri, walimuuliza maneno haya baada ya kumuona Hassan al-Basri anajitahidi kwa ajili ya akhira yake na dunia japo anaitafuta, lakini amebezi sana katika akhira yake. Suila Hassan al-Basri, walimuuliza Hassan al-Basri, ma sirru zuhulika ya Hassan al-Basri, ni siri ipi ya ucha Mungu wako ewe Hassan al-Basri? Qala, akasema Hassan al-Basri, fi arba'ati umur, ucha Mungu wangu upo katika mambo manne. Jambo la kwanza alisema, alimtu anna rizqa la ya'khudhuhu ghaira, nimejua ya kwamba hakika riziki yangu mimi haichukui mtu mwingine. Kwa hiyo hata kama nikitafuta vipi, mtu mwingine hawezi kuchukua riziki yangu. Tatumainna kalbi, anasema moyo wake ukatulizana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa alimtu anna amali, na nimejua hakika matendo yangu mimi, la yakumu bihi siwaya, hawezi akayasimamia mtu mwingine yoyote. Akasema fakumtu bihi, nikasimama kwa ajili ya matendo yangu, kwa ajili ya kuitengeneza akhira yangu kesho. Akasema jambo lingine, wa alimtu anna Allaha muttali'u alayya, na nimejua ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuniona mimi. Nifanye dhambi nikiwa nimejificha, nifanye dhambi nikiwa peke yangu, basi Mwenyezi Mungu ananiona popote pale nilipo. Baada ya kujua jambo hilo, anasema fakhashitu an yarani fil maasiya, nikaogopa mimi asije Mwenyezi Mungu akaniona hali ya kuwa nipo katika maasiya. Akasema waalimtu anna almauta, na nimejua hakika ya umauti, yantadhiruna, umauti mimi unanisubiri. Anasema fa'adadtu liqa'i Allaha, basi nikajiandaa kwa ajili ya kesho yangu. Kwa hivyo ninawakumbusha ndugu zangu katika imani, maisha haya tunapita. Riziki ya mtu haisimamii mtu, lakini riziki anaisimamia Mwenyezi Mungu. Sumbuka utakavyosumbuka, acha wakuroge, wakufanyie madhila, wakufanyie mambo tofauti tofauti, lakini kama riziki yako ipo basi utaipata hata waizibe vipi. Kwa hivyo fanya kwa kutizama kesho yako, kwamba ujue kuna kesho utakufa. Wapo watu wengi sana ambao walitafuta lakini hawajafikia malengo yao. Na wewe leo itafute akhira yako na itafute dunia yako ili uweze kupata faida za vyote viwili. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.